Mwinjilisti Daudi Mahenge nikiwa na mwinjilisti Pascal Cassian. Sikiliza ujumbe huu.
Cassian Records. Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia. Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia.
Mpendwa katika Bwana, hakika giza litaifunika dunia. Huu ni unabii ambao nabii Isaya aliutabiri ya kwamba siku za mwisho giza litaifunika dunia. Ni kweli leo tunaona uovu umetawala, ukahaba, ushoga na ndoa za jinsia moja zimehalalishwa. Hakika kweli giza litaifunika dunia. Ngoja nikwambie, hayo yote unayoyaona ni maashirio ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa inuka ukainue uso wako, kwa maana mwana wa Adamu anakuja kuiangamiza dunia. Kwa maana uovu umekwisha ufunika ulimwengu.
Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia. Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia.
Ndugu yangu mpendwa wangu unayenisikia, ngoja nikwambie, hata wachungaji makanisani, wakuu wa dini na maaskofu wamefunikwa na giza. Badala ya kuangazia watu wamjue Mungu wa kweli, matokeo yake wanageuza neno la Mungu kwa uongo. Ndugu yangu unayenisikia, ngoja nikwambie, simama kwa miguu yako. Wacha kusimamia miguu ya mitume, wacha kusimamia miguu ya manabii, wacha kusimama katika nchi ya Kristo. Simama kwenye neno la Mungu. Neema bado ingalipo. Haijalishi umekaa kwenye giza, na Mungu atakuangazia. Tumia fursa hiyo, kwa sababu muda bado ungalipo.
Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia. Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia.
Tazama, Bwana anakuja katika mawingu pamoja na malaika elfu kuja kuwachukua watakatifu. Ndivyo maandiko yanavyonena, waliokufa katika Bwana watanyakuliwa kwanza, kisha tulio hai tutaungana kumlaki Bwana hewani, tutafutwa machozi. Siku hiyo utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi mpendwa wangu? Ninakuonea wivu, lakini sijui ndugu yangu, natamani tuwe pamoja, maana ni siku ya Tabu. Watu watakimbilia milima tuangukie, na vilima tusitirini. Utakuwa wapi mpendo unanisikia? Siku hiyo ni ya kutisha, haijawahi tokea. Lakini nakupa shauri usikose siku hiyo, twende tukamlaki Bwana hewani.
Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia. Giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, na hata sasa limekwisha kufunika dunia, na hata sasa limekwisha